Lazima
Mtoa mkono hapa.
de zone, lakini de village ataongea yeye kama yeye. Mimi kama kamanda namkaribisha de zone aje aongee, baadaye de village ataenda kuongea. Asanteni sana. Karibu sana kiongozi wa zone.
Ngwele bange bato akwa bino kamwe otumisao mukwetu waswele tauto bana kai kaito beyo chibwe tamuka chego bantaholo bemina ono viongozi vya kambi matena libo.
Kwa hiki ambacho kimetukuta, familia zote mbili, upande wa mjomba, upande wa wazazi na hata upande wa mke wake, wakae chini watafakari, kwa sababu vifo kama hivi vinatawanyika sana kambini. Nilikuwa na mengi ya kuongea, lakini hali ya hewa inatukosesha muda wa kuongea, na huyu ni mtu ambaye alikuwa mwenye sifa zake na kazi aliyoitumika ni lazima kila mtu afike hapa aongee mawili matatu, lakini kifo hichi hakipendezi sana, hakilete sura mzuri, na tusingetaka vifo kama hivi viendelee kwenye zone ya sita. Kwa hiyo hali ya hewa sio nzuri, acha niishie hapo, nimkaribishe dekani wangu aje aongee mawili matatu. Mtu kuacha watoto wake bado wadogo hivi wageuke kuwa mayatima ambao walikuwa na mzazi wao, haipendezi, haipendezi kabisa.
Liwechi. Ndio, kulingana na hali ya hewa sio nzuri sana, nitapenda kuongea kitu kimoja tu, na kitu chenyewe ni kwamba misiba kama na hii, na maana tunaenda kuilaani na kuipiga marufuku kabisa mbele ya macho ya hao Elshadai na wale waliofariki mapema ambao wanatusikiliza ambao wako huko, isisikike tena kambini, sababu hii inaleta masikitiko makubwa ambayo hayana mwanzo wala hayana mwisho. Mtu wanasemaka kwamba aligonjwa sana, alienda nje huku lifero, lakini havikuwezekana. Watu wanasema huyu bora hivi anaenda pumzika ni afadhali kuliko vifo ya namna hii vya ghafla ya namna hii. Tunavipiga marufuku, marufuku, wala visisikike tena. Iwe.
Tukae chini.
Liwechi wenge liwechi. Baada ya nyimbo hotuba mbalimbali za tondora na ndoo twakaribisha itanga kama picha. Kwa hiyo tuona familia ya Bashiminji bose bache tumbakala picha na kisha familia ya Bashiminji tuwakaribisha mwachi na bana ba marehemu ya picha na kisha mwachi na bana ba marehemu bamwicho mto ebonge bokaribishi bo ya picha kisha bamwicho mto.
Hii nakataa. Wewe shika tu.
Na sifa nyingi ambazo hatuwezi kuzielezea. Alikuwa na sifa nyingi ambazo hatuwezi kuzielezea. Moja ya sifa, alikuwa mchapakazi mzuri katika kazi yake ya sungusungu. Alikuwa mchapakazi mzuri na alikuwa mwaminifu katika kitengo chetu cha sungusungu. Alikuwa mcheshi mzuri sana. Akiingia ofisini, cha kwanza alikuwa anachekesha vijana, alikuwa anafurahisha vijana, alikuwa anapenda sana kutania vijana. Hicho ni kitu ambacho kila mtu atakayemkumbuka sidhani kama atamsahau. Itakuwa vigumu kumsahau marehemu. Ni kweli ofisa sungusungu tumepoteza nguvu kazi, tumepoteza nguvu kazi, tumepata pengo kubwa, tumepata pigo kubwa, kwa sababu tumepoteza kiungo kikubwa sana katika kitengo chetu cha sungusungu. Na mimi ninaongea, Ninayo masikitiko makubwa, nimepigwa ngumi ambayo kwa kweli sijui nani anaweza kuiepusha hiyo ngumi. Wakati nimepata taarifa hiyo, sijui nisemeje. Katika vijana wachapakazi niliokuwa nikiwapenda, watiifu, waaminifu, Wilondja Apela alikuwa namba moja. Siwezi kuendelea kuzungumza, siwezi kuendelea kuzungumza, ila ninachokiomba tuwe wavumilivu, tuwe wavumilivu. Mungu alitoa na Mungu ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Asante sana.
Maandiko yanasema usiogope anayeua mwili, bali muogope mtu anayeua mwili na roho. Kumbe kuna mtu anayeua nani? Mwili. Kumbe kuna watu wawili ambaye mmoja anaua mwili, mwingine anaua mwili na roho. Lakini sijasema huyu hapa ameuawa na anayeua mwili. Hapana, sijasema hivyo. Niseme kuwa hakuna mtu ambaye anajua atafia wapi, atazikiwa wapi. Kufuatana na hivyo, nimwombe kiongozi wa kanisa, sisi wenyewe ndio gari, tutaruhusu gari iondoke, usihofu baba. Sisi wenyewe ndio gari tutaipeleka kwa mikono yetu wenyewe. Nikombe tu hivyo, labda utahofiafia muda kwa sababu ya nini? Hapana. Huu hapa ni muda tu, kwa sababu ndio mwisho huu hapa. Hautaongea tena. Hautaongea tena. Kwa hiyo mimi nikuombe, sababu hapa kuna viongozi wengine ambao lazima waongee. Mfano kuna dezone ambaye dezone yenyewe ndo mwangalizi wa usalama na amani kwenye zone hii hapa. Ukimuima pia asiongee pia sio jambo la msingi.
Weki wewe.
Sawa. Mimi niombe dezone, niombe dezone
Unaona kuko T7 wapi? Unaona T7 wapi?
wa zone ya 6 akaribie aongee na wanajamii, lakini pia
Iko ni 7 Na wewe.
Eyo natende eyo na misobocha wane dezona aole atendi kambula lotende yani ya mwisho ele nibo bechubo twaya ola uisembe longe toto e ano tochu ole ale alebo ate abana ba o e na tobocha wetu wa mradi wa maendeleo olano achwe vijana na maendeleo aole ano wetu mwambaka wa vijana na maendeleo nganaba achwe vijana na maendeleo
Benumi echi ikambuletele nalole nibo ilangolobelo tukiova nayo iyo te tumi abetu itelila vijana na maendeleo maoe ni echi.
betu mmo e tucho bana ngolobelo ya banu ba kwambaka twana pate bachi bitolesha na bibyo batendele ngolobelo bwendelea neyo bamwene mbwechi babe yao ebo bwendele ite itu bituko twakaribisha dezone wetu achwe abe ni kambula na tenda.
Unaona kuko T7 hapa. Ukiangalia kamera zote hakuna T7. Mbona ni Na sio kila clip kushuti. Ushauri. Mimi nakimbiza viwazi. Punta Saa 9. Atenda zika na saa 10 usinishuti. Weka kamera. Unachama kuva.
Zone ya sita oye! Benu miwechi tomangocha ola, tomangocha ola miwechi.
Toka hapo.
Halo, halo.